Mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka 1995, marehemu Augustine Mrema aligombea ubunge wa Temeke kupitia NCCR Mageuzi akishindana na wagombea kadhaa: marehemu Abdul Sisco Mtiro wa CCM, marehemu Richard Tambweiza wa chama cha Wananchi CUF na wagombea wengine kadhaa, na mwisho wa siku Mrema alishinda ubunge huo.
Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani, for you to find romance.
Kwa hakika Mwanakwetu alihudhuria mikutano mingi ya uchaguzi huo na akijifunza mambo mengi wakati huo kwa umri wake mdogo sana, huku ukiwa uchaguzi wenye visa vingi, vituko vingi, naye Mwanakwetu akipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1995.
You've been dancing all day long. Jabulani.
Nakumbuka siku moja kulifanyika mkutano wa Chama cha Mapinduzi Mtoni Lelini ikimnadi mgombea wake Sisco Mtilo, Chama cha Mapinduzi. CCM walizungumza mengi na sasa ilikuwa zamu ya Ditopile Mzuzuri ukiwaona Ramadhani. Kwa kuwa kiongozi huyo alikuwa mwenyeji wa Dar es Salaam, alieleza hali ya maisha kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na hali ya Dar es Salaam wakati huo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 na uchaguzi ule wa Mrema mwaka 1996. Hali ya maisha ya Dar es Salaam kwa sasa ni nzuri sana, kwani zamani maisha ya wakazi wa Mzizima yalikuwa magumu. Kila ulipotembea katika eneo hili, pua zetu zilinusa harufu ya moshi wa ngulu na ng'onda wa kuchoma. Walioliwa na kulumagiwa kwa ugali. Maisha yalikuwa magumu sana. Je, kweli au uongo? Aliuliza hadharani hayo mzee Ditopile ukiwaona Ramadhani wa Mzuzuri. Wengi walioshiriki mkutano huo walijibu ni kweli, lakini sauti moja ilisikika kwa sauti ya juu kabisa ikijibu uongo. Mheshimiwa Mzuzuri aliuliza, nani huyo anayejibu uongo? Mkamateni mara moja. Maneno hayo yalitamkwa na yalikuwa ni agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Msako ulifanyika na yule kijana aliyesema hayo kukimbilia nyumba moja jirani na mkutano huo hapo Mtoni Relini, Temeke, jijini Dar es Salaam. Mkutanoni hapo pakawa na vurugu, msako ukapamba moto. Mwanakwetu, kwa kuwa mkutano huo ulikuwa ukifanyika jirani na nyumba ya binti Makwega, aliamua kukaa hapo jirani, huku spika za CCM zikisikika vizuri sana tangu mwanzo hadi mwisho, ambapo vurugu zikaibuka. Mwanakwetu akiwa hapo getini, ndipo kijana mmoja aliyevalia sare za shule za suruali nyeusi na shati jeupe akakimbilia getini walipo Mwanakwetu na kuingia ndani na mlinzi wa nyumba hii kumkamata. Nyumba hii ilikuwa na mlinzi anayefahamika kama Mzee Msitu. Alikuwa na mwili uliojengeka vizuri sana, huku simulizi za kale zinasema kuwa Msitu alikuwa ni mlinzi wa bendi ya dansi ya Kilwa Jazz Bendi huko Kariakoo enzi hizo. Akiwa mlangoni ilikuwa ngumu mtu kupita bila ya kulipa, na ndiyo maana wazee wa Kilwa Jazz walimuita Mzee Msitu, maana yake msitu usioingilika. Mwanakwetu akamtazama yule kijana. Kwa bahati nzuri alikuwa anamfahamu na yeye kumkumbuka kwa mambo kadhaa.
Kwanza alikuwa anaishi mitaa ya Mbagala Sabasaba kabla ya wazazi wake kujenga nyumba huko Mbagala Nzasa. Pia alisoma naye mafundisho ya komunio ya kwanza huko Mbagala Misheni, Mbagala Msalabani. Na tatu, kaka yake alitaka kumposa binti Makwega, lakini wajanja wakamwahi. Mwanakwetu akamwita kwa jina lake, Alois, vipi, mbona hivyo? Alois akajibu, nilikuwa kwenye mkutano, nilijibu neno uongo, ndiyo maana nimekimbizwa, nimekimbilia humu. Hapo hapo watu wa vyombo vya ulinzi waligonga geti na kuja kumkamata, huku ugongaji huo ukiwa wa vurugu. Mume wa binti Makwega ambaye alikuwa wakili wa serikali alitoka kujua kuna nini. Akazungumza na vijana wa vyombo vya ulinzi na kutazama vitambulisho vyao, na kijana huyu akaondoka nao kwa taratibu za uchunguzi na baadaye mahakamani, huku wanahabari wakitaka kufahamu jina lake. Mwanakwetu aliwajibu kuwa kijana huyu anaitwa Adolf Alois Maganga, mkazi wa Mbagala Nzasa na kabila lake ni Msukuma. Mwanakwetu anakumbuka shauri hilo lilipelekwa mahakamani, lakini Maganga hakutiwa hatiani kwa kosa lolote lile. Mwanakwetu wakumbuke hao wanahabari waliotajiwa jina la Maganga siku hiyo na ndugu yetu Mwanakwetu. Mwaka 2016 Mwanakwetu alifika Tanga na alikutana na mmoja wapo wa wanahabari wale waliokuwapo katika geti la nyumba ya binti Makwega siku ile ya tukio la Adolf Alois Maganga. Mwanakwetu alimkumbusha mwanahabari huyo tukio hilo. Mwanahabari huyo ndipo na yeye akamkumbuka, huku umri wake ukiwa umesonga na kichwa chake kikiwa na mvi. Mwanakwetu alimkumbusha tukio hilo la miaka 20 nyuma katika uchaguzi ule uliwashindanisha kwa karibu Agostini Mrema na Abdul Sisco Mtilo. Mawasiliano na Mwanakwetu na mwanahabari huyu yalikuwa ya kidugu mno, huku Mwanakwetu akibaini kuwa mwaka 2016 mwanahabari huyu akiwa na wake wawili, mmoja wa Tanga na mwingine wa Kagera. Siku moja mwanahabari huyu alimpigia simu Mwanakwetu akisema maneno haya: mdogo wangu Makwega, shemeji yako mdogo anakuja Chamwino Ikulu, kuna haki zake kadhaa na mali zake alidhulumiwa na mheshimiwa mmoja, anakuja hapo kumuona Mheshimiwa Rais John Magufuli. Nimempa namba yako, naomba umpokee, jitahidi kumpatia mahitaji yote unayoweza kumpatia. Mwanakwetu alipokea taarifa hiyo na kumgoja mgeni huyu hadi saa 4:30 ya usiku. Mgeni hakuweza kufika Chamwino Ikulu. Kwa bahati mbaya, simu ya Mwanakwetu ya tochi iliisha chaji saa 4 na dakika 33, kwa kuwa kibanda cha Mwanakwetu kilikuwa hakina umeme, japokuwa alilipia umeme wa shilingi 27,500 akingoja kuunganishiwa na TANESCO. Mwanakwetu aliuchapa usingizi wa siku hiyo. Kulipokucha alichaji simu yake kwa jirani na aliwasha simu hiyo na aliwasiliana na mgeni wake, na mgeni kumwambia kuwa alifika stendi ya Chamwino Ikulu saa 4 na dakika 50 usiku, na alipompigia alimkosa. Alilala kituo cha basi cha Chamwino Ikulu. Mwanakwetu alimpa pole na kumfuata huyu mama kiguru na njia hadi nyumbani kwake. Mwanakwetu alibaini kuwa mama huyo alikuwa na bintie wakiwa ni wazaliwa wa mkoa wa Kagera. Mwanakwetu akawapokea na kuwapa chumba chake na yeye kuhamishia baadhi ya vitu vyake katika nyumba jirani iliyokuwa tupu, nyumba ya rafiki wa Mwanakwetu. Wakiwa kwa Mwanakwetu, ndugu hao waliwasha pasi ya mkaa na kunyosha nguo zao vizuri, wakaoga, wakabadilisha nguo, wakajiandaa kwenda Ikulu ya Chamwino. Mama huyo alimwambia Mwanakwetu kuwa binti yangu unayemuona alikuwa amefaulu shahada ya tiba chuo kikuu cha Albert Kairuki Dar es Salaam, lakini hakuwa na fedha za kuanzia masomo kabla ya kupata mkopo wa elimu ya juu. Pesa hizo zinahitajika ili apate nyumba ya kupanga Mikocheni na matumizi mengine. Kwa hiyo wamefika Dodoma kumuona rais ili wapate haki yao kwa haraka kutoka kwa kiongozi wanaomdai. Mama huyu alimuuliza Mwanakwetu, je, shemeji yangu Ikulu ya Chamwino yupo unayemfahamu? Mwanakwetu alijibu kuwa mama, hakuna ninayemfahamu, labda kwa zamani kidogo kwenye kile kikosi cha kurugenzi ya mawasiliano ni Jafar Haniu peke yake kabla hajahamishiwa vyombo vya CCM. Jafar Haniu sasa hivi ni mkuu wa wilaya.
Mwanakwetu akamwambia, Gerson Msigwa sina ujirani naye kabisa, lakini nikiwa TBC nakumbuka alikuwa mwakilishi wa TBC huko Ruvuma na alikuwa akijituma sana katika kazi, na nikizisikiliza redioni na kuziona kwenye runinga kila siku. Jafari Haniu alikuwa TBC Mikocheni, huyo nilikuwa namfahamu vizuri sana na kwa tabia zake tulikuwa tunaongea naye vizuri, tukiheshimiana sana na kuwasiliana, na hata namba yake ya simu ninayo. Mwanakwetu akamwambia, wewe mama nenda huko, ukikwama niambie. Mama huyu alienda huko kwa siku 3 bila ya kufanikiwa kumuona Mheshimiwa Rais Magufuli. Siku ya 3 jioni, Mwanakwetu alimwambia mama huyu kuwa alipokuwa anafanya kazi TBC, wazee waliokuwa wabobezi wa kazi katika utumishi wa umma tangu ujamaa walimwambia maneno haya: mtu unayemfahamu ngariba wake au kungwi wake hawezi kukusumbua kwa lolote lile. Mwanakwetu akampa namba za hawa watu wawili, Gerson Msigwa na Jafari Haniu. Mwanakwetu akamwambia mama huyu, wasipokusaidia tuwasiliane. Kweli siku iliyofuata mama huyu aliwapigia simu kueleza kilichowapeleka hapo, na kweli alipata huduma na kuwaona wakubwa kadhaa, huku akiambiwa kuwa Rais Magufuli hakuwepo Dodoma bali alikuwa Chato. Mama huyu alisikilizwa vizuri sana na mwisho wa siku alipata haki yake kwa yule aliyemdhulumu na bintiye kupata pesa za kuanza masomo ya shahada yake ya tiba chuo kikuu, na mpaka sasa anaendelea na masomo yake. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Tunapaswa kuwasaidia watu bila hata ya kuwafahamu, na mtu yoyote yule mwenye nafasi yoyote ile, iwe ndogo au kubwa, analo jukumu la kuhakikisha anamsaidia mtu yoyote anayehitaji msaada wake, ili mradi tu msaada huo uwe haki, hasa hasa wale walio katika nafasi za umma. Kwa wale wenye nafasi kubwa wafahamu kuwa kabla ya kufika hapo alipo, na yeye alisaidiwa na watu kadhaa, na hao ndio mangariba na makungu wake. Ndiyo maana wazee wa Radio Tanzania Dar es Salaam walisema kuwa mtu unayemfahamu ngariba au kungwi wake hawezi kukusumbua. Kinyume chake, unaweza kuifanya jamii kuwatafuta walipo makungwi na mangariba wako, hiyo ikiwa kazi inayofanywa na watu wengi. Mara nyingi kungwi na ngariba ni marafiki wa jamii, na ukishtakiwa huko mambo yako yataharibika. Gerson Msigwa na Jafari Haniu waliponea chupu chupu kutafutwa mangariba wao ili wawaadhibu baada ya mama huyu kusaidiwa. Vinginevyo, Mwanakwetu anasema hata wewe unayesikiliza makala haya, kuwa makini kokote ulipo, popote ulipofika, kwa nafasi yoyote ile, kumbuka umepitia kwa mangariba na makungwi kadhaa. Kuwa makini, tunawafahamu mangariba na makungwi wako, huwezi kutusumbua. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.